Baki kwenye nasaha ambazo nimezikusudia nitazieleza baada jalsati istiraha inshallah. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu, na mushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala musifarikane. Ni aya maarufu sana na tushachangulia kuitafsiri. Ni upi mshikamano uitwao mshikamano kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na usokuwa mshikamano ulingani wao kuwa ni mshikamano ni upi? Tushajua mshikamano ni upi. Usokuwa mshikamano hatuna haja nao. Kushikamana kushikamana na misingi ya dini, haki iliyothubutu katika Qur'ani na hadithi za Mtume, huo ndio mshikamano, japo kuwa waloshikamana ni wawili tu, kwa sababu jamaa ni iloshika haki, hata kama ni mmoja waitwa jamaa kwa mujibu wa neno la Abdullahi ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Ningependa kuwatanabahisha kitu kimoja ndugu zanguni katika imani. Hivi sasa yaliyopo ni kuwa kila panapotembelewa misikiti na kila watu wanapoenda katika idhaa, miongozo yao ni uharibifu wa dawa ambao tunaiharibu sisi. Haswa wamelenga sana khatibu huyo anayewazungumzia mbele yenu, ya kwamba kwa huyu anaiharibu sana dini, anaichefua dini, analeta tabu. Kuna maana gani hivi sasa kuonyesha watu sijui wafanya hivi wafanya hivi wafanya hivi? Mimi nawaambia kwamba kuwa yako maana na iko faida na yako makubwa zaidi ambayo tutayoonyesha sio haya. Haya madogo, tutayoonyesha makubwa zaidi mpaka hii ardhi itoke maji biidhnillahi karim. Lakini sasa zungumza mazungumzo ya haki mbele ya umma. Tumeelewana? Pana maneno mazito mazito si haki, lakini kuwatanabahisha, na kuwatanabahisha kwangu ni kwa kuwa walimwengu kisha hubadilisha, kabadilisha ikawa kwamba kuwa uovu ni wetu sisi, wao si waovu. Lugha ambayo ilitoka Malindi kwa khatibu mmoja mwenye simama kusema kukufurisha haya ninayozungumza yote, nyinyi kuyasikiza ni kufru. Sasa hivi haya ambayo nimewaelezeni nyinyi mwanisikiliza hapa, fatwa iliyoko ni kwa kuwa ni kufru, lakini halikuwa zito kwetu, si zito kwa sababu aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam makubwa kuliko hayo. Mwafahamu jamaa? Nataka kuambia tu wale ambao wanaokasumba kwamba kwa mimi hutukana mpaka katika maidhaa au hutukana huachwa nini, akazungumza katika khutba atakavyo, wazee wamekaa hawamwambii lolote. Sikuwakataza nyinyi muniambie lolote, niambieni ama nikatazeni, lakini tu muonapo kwamba kwa nimeondoka katika nini, katika mstari wa sawa. Mimi nina itikadi ya kwamba sijaondoka katika mstari wa sawa. Kuna cheleza ambazo za kibinadamu nyinyi kunitanabaisha, lakini hatujakeuka mpaka katika kunena, lakini wako walokeuka mpaka katika kunena. Hana azungumza ili Radio Rahma isikia kwamba kuwa nimenena hivyo, ya kwamba sikashifu sisi usemea haki hii. Haki imewaleta wengi karibu kuelewa, na mamwenye hivi sasa wana utungu mkubwa sana, ndipo mtu kuweza kwamba kuwa hata CD ya Bahero kununua wewe ni kufru, kusikiliza ni kufru. Tuko Malindi kwenye Ijumaa ya mwisho tarehe 29, ushuhuda uko kamili ndugu zanguni. Mtu kusimama kusema ya kwamba mwamsikiza yule yule ni mtu wa kusikizwa, huyo ni sharifu. Sharifu ustadh mwenye wa kubusiwa azungumza kwamba mtu wa kusikizwa yule bwana. Ehe, kwa nini si mtu wa kusikizwa? Ah, wacha hana hata moja la kusema yule. Yule tayari mimi nishalala naye kwenye kitanda cha babake.
Nimewaambia pale sema lakini Ijumaa kuna na maneno kama hayo, dini vile vile. Ni kuwapa ripoti ya kwamba mazito yatokao kwao, lakini nyinyi huwaona mazito nitakuwa na mimi shekhe, fikhi yangu ni kwa kuwa kishika kwamba anataka kujitetea kwa usawa, ndipo pale mnaponifahamu makosa. Lakini mpaka sasa sijabadili msimamo ya kwamba kwa kivundu cha watu kusema ni nkosa, maneno yako nkadhaa, maneno yako nkadhaa, mimi nina faili ya maovu chuchende wao sisi mawahabi na maneno maovu ya neno wao. Hakifahamu yote hayo, hakifahamu. Ndipo ukaona kwamba kwa huweza kumpa mtu fursa katika idhaa akanena maneno atakavyo, akanena maneno atakavyo, lakini hanini na hawajaona kupiga simu sisi majamani, itakila, msifanye hivyo, msiangazie watu kisampuli hiyo. Tayari ushuhuda na kaseti zetu tumewarekodi vile namna wanavyozungumza katika idhaa, ni ushahidi pahala popote, ili tu nyinyi walimwengu muelewe tulinenalo hulinena kwa kuichechea dini. Lakini tunasema kwamba wacha tuendelee hivyo hivyo, kwa sababu tumeona muamko ni mpya, alhamdulillah, na watu wameelewa na wataendelea kuelewa, na biidhnillahi alkarim ile ibada muloongozea watu itapungua pungua kabisa, kwa sababu kwanza tunataka kuchoma choma hivi vifaa vyote vya ma DJ zote tunachoma choma, kisha tuwalazimishe waje katika kutubu kwa Mwenyezi Mungu ili wapate usalama wao, kisha wajue ya kwamba riziki wanazozipata ni riziki za haramu, na riziki hizo nyinyi ndio ambao kwamba kwa mwasomesha watoto madrasa, mwajengea majumba, mwataka kutoa sadaka za misikiti, na ni pesa ulizozipata kupitia kwa muziki. La mwisho kufunga khutba yangu ni kwa kuwa huwa alofanya kishaa cha kugagaa kwenye kufunguliwa msikiti, na huyu aloimba, huu mwimbaji, mimi takwenda kuzungumza na mtu mmoja ambaye ataweza kupambana na yeye. Mimi hii nimempa ntanabuhi tu, maneno mengine ni mengine ya kuhusu mengine. Mimi takwenda kuzungumza na Yusufu Tenge. Takwenda kuzungumza na Yusufu Tenge, ni jamaa yetu, ndugu yetu toka vijijini huko, wala sisikie vibaya kwamba kwa nimemtaja hapa. Nimemtaja kwa kuwa nataka kumsukumiza kwa jambo aliwezalo. Taka kumwambia Yusufu Tenge, kuna shekhe mmoja hivi sasa amejitokeza ajidai hodari kwa ogane. Sasa nataka siku moja ukipata nafasi uende ukapambane naye, manake mtakuwa nyinyi muelewana. Wewe ukitoa nyimbo hii ukimpigia, na yeye atakutolea kasedeli ya kupigia, kisha watu wataangalia nani hodari katika uimbaji, ni shekhe ama Ntenge. Tumefahamiana? Huyo ndiye ambaye tutanini. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe misimamo katika dini. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba wa aqimis salat.
ورتل القرآن